Sisi tumekuwa kama Ministry of Water and Irrigation, tumekuwa allocated two counties in terms of matters restoration. Tumekuwa allocated county ya Kajiado na county ya Kiambu. So leo tuko hapa kupitia hiyo wito ya kuensure tumeshikana na community forest associations, ndiposa kwa vile the only way we can ensure sustainability of forest is working with the communities. So sio kazi tumepewa ya ku make sure we take lead on restoration. Tunataka kufanya kazi na community forest association, na ndio tumekuwa hapa tujue what are their challenges na tujue tunaweza saidiana nao. Na tumekuwa na tumemeet all the user groups, there are almost 9 of them, na wametuambia challenges zao, so we'll continue working with them. This is just a beginning, so we'll still be back here maybe in a month's time. Na wengine wametuambia hapa wanaweza, they wametuambia various needs, kama wengine wamesema they would be very happy to have a borehole here so that they can be able to wanaweza kama mambo ya tree seedlings, na pia they also talking, they also the community around, the schools around, they also saying they can use the same borehole. So our team will look at the viability of such a project and see how we can work together. But over and above that also, pia the community imetuambia wangependekeza sana kama tungeweza kupata partners wasaidie kwa hii mambo ya fencing of the forest. Tumeambiwa we have 9 blocks here. Watu wameuliza mambo ya Kangawa. At least niseme tulipokuja hapa tukaambiwa mambo ya barabara ya Kangawa. Ningetaka sana kushukuru Rais, His Excellency the President, Bwana Dr. William Samoei Ruto, kwa vile nilipoenda kumpelekea hiyo changamoto ya barabara ya Kangawa, ameweza kutusaidia, na juzi tarehe 6 tumeweza ku break ground hiyo barabara, na aliambia hawa wa contractors that within six weeks anataka wamalize hiyo barabara, yeye mwenyewe akuje aifungue. So kwa hivyo hiyo mpango inaendelea, na pia watu wa imani wamesema pia wanataka extension ifike ile pande ya Oloolua. Hiyo pia we are just waiting akifika kwa SGR station pia tuone how we can also push hata hiyo pia akuje afanye. Then kuna vile umesema hii mambo ya jangwa la njaa ambalo watu wanaogopea inakuja katika Kajiado County. Tumesema tumefanya a lot of water pans in Kajiado County across, tukianzia Kajiado West. Kajiado West I think we've done over 30. Tukienda huko Kajiado South we've done also quite a number. So across board tumefanya water pans mingi sana, lakini ndiposa ziweze kukaa zaidi. So maji ikijaa, mvua itanyesha ijae hizo water pans ijae, tunataka kuweka zile zinaitangwa shade net, ndiposa hii maji baada ya kwenda 6 months iende 1 year.
Narudisha shukrani kwa PS wetu wa irrigation, ametusaidia tumepata opportunity ya kwenda conference hall mayouth wawili, na pia ametusaidia akatupea na funding ya 10,000. Kudos kwa mzee PS, anafurahia sana, tunamkaribisha tena na tena. Mheshimiwa, karibu tena na tena kwa kutusaidia kwa kulinda msitu wetu, kwa kukuza na ahadi ambayo umetupa ya borehole na fencing ya forest. Tunaomba Mungu akupee nguvu na hekima ya kutufikishia ahadi yako.
Kulingana vile PS amekuja hapa Cultural Center, tuna furaha sana sababu tumeona kweli kuna wale wanatujali kutokana na upande ya serikali, na sisi kabisa tunaona kabisa sasa kazi yetu inatambulika ya kulinda msitu, kupanda miti na hata tuweze hata si wenyewe kujiinua through Oloolua Forest. Sana sana ni kuzuia ukataji wa miti, uharibifu, watu wakichunga kuharibu mamiti zenye zinapandwa, na pia tunaweka nasari. Kama hapa kuna sample ya nasari, ukija hapa unapanda miti na utakuwa unakumbuka kuja kuangalia.